Ninaenda kukuletea neno la Mungu siku ya leo. Siku ya leo tuna ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Oh! Siku ya leo tunatamani tuone kitu kimoja hapa. Tunasema yatambue mambo ambayo yalikuja na neema ya Mungu. Yatambue mambo ambayo yalikuja na neema ya Mungu. Yatambue mambo ambayo Mungu aliachilia alipokuwa akiachilia neema. Niombe. Asante Mungu uliye juu, jina lako limetukuka mno, mbingu zalisifu jina lako. Lakini Mungu, dunia haikuacha pia. Wewe ni Mungu mtoshelevu, maana Mungu mwingine hayupo, wala ufalme mwingine haupo, bali ufalme umeachiliwa, nasi Mungu tuko ndani yake. Baba, nyakati zilisema, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. But now we believe the kingdom of God is at hand. Katika jina la Yesu Kristo la hai, Baba, umeshawachilia ufalme kwa sababu uko mahali hapa. Sante Roho Bwana ambaye umeachilia mafuta na nguvu zako Baba, zitufunike. Tuko tayari sasa Mungu, tunanyamaza kimya ili wewe ukazungumze. Naomba Mungu Roho wako Mtakatifu Baba, simame nasi kwa uwezo wa ajabu na nguvu za ajabu. Mashetani, giza, ufalme wote ule hautasimama sasa, kwa maana tumeutisha na kunyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo la hai. Ninaomba alafu ninashukuru kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen, amen. Haleluya! Huu sio wakati wa kukakaa, ni wakati wa kusikiliza, ni wakati wa kusikiliza. Tumesema hapa tunaenda kuangalia baadhi ya mambo ambayo Mungu aliachilia alipokuwa akileta neema yake. Kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kufahamu ya kwamba neema ni kitu anachopewa mtu, alafu yeye anayempa hafaidiki na kitu chochote. Napozungumzia neno neema, ni kitu chochote ambacho mtu anapewa, kile kitu kinamfaidisha anayepewa, lakini yeye anayetoa hapati faida yoyote ile. Kwa hiyo siku hii ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba ipo neema ambayo Mungu aliachilia kwa wanadamu wote. Ipo neema ambayo siku leo huyu mtu akisikia na huyu mtu akielewa, hii neema lazima imsaidie huyu mtu, atabaki kama alivyo, kwa sababu hii neema imebeba mambo makubwa mno ndani yake. Naomba unisomee kitabu cha Tito sura ya 2 na ule mstari wa 11. Tito sura ya 2 na ule mstari wa 11. Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu.
Kwenda pale pale anasema, maandiko yanasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu.
Wanadamu wote imefunuliwa.
Wanadamu wote imefunuliwa.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya wote na tamaa za kidunia.
Nayo hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya wote na tamaa za kidunia.
Tupate kuishi kwa kiasi na haki.
Tupate kuishi kwa kiasi na haki Na utauwa.
na utauwa. Katika ulimwengu huu wa sasa.
Katika ulimwengu wa sasa.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tuishie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu hapa linatuambia, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote tayari imefunuliwa. Neema ya Mungu iwezayo kuokoa wanadamu wote, neno la Mungu linatuambia ya kwamba imefunuliwa. Unahitaji kudaka, unahitaji kusikia ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote tayari imekwisha kufunuliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema iwaokoayo wanadamu wote. Wanadamu wote ni mimi na wewe. Wanadamu wote ni mchawi na mganga. Wanadamu wote ni tajiri na maskini. Wanadamu wote ni mtu mdogo na mkubwa. Wanadamu wote ni mtu aliyesoma na asiyesoma. Wanadamu wote ni aliyekichaa, mgonjwa aliyelazwa, yuko mwingine makaburini, shetani amemshikilia. Neno la Mungu linatuambia neema iokoayo wanadamu wote. Kwa hiyo wewe mtu wa kila namna, iko neema ambayo neno la Mungu linatuambia tayari imefunuliwa kwenye maisha yako. Wewe haijalishi ni mtu wa namna gani, neema hii imefunuliwa. Haijalishi ni kipofu, haijalishi ni kiwete, neema ya Mungu imefunuliwa. Na neema inapokuja, inakuja imebeba vitu ndani yake, na miongoni mwa mambo hayo ambayo neema imebeba, jambo la kwanza, neema inakuja imebeba kuokoa au wokovu. Inakuja imebeba baadhi ya mambo ya msingi. Miongoni mwa mambo hayo ni wokovu. Kuokolewa, tunapozungumza kwa habari ya kuokolewa, maana yake ni mtu ambaye yuko mahali ambapo yeye mwenyewe hawezi kujitoa. Ndio maana ya kuokolewa. Hauwezi ukawa na nguvu ya kujitoa ukasema umeokolewa. Lazima uwe hauna nguvu ya kujitoa ndipo tuseme umeokolewa. Na kusema umeokolewa ni lazima huyu mtu awe hana uwezo wa kutoka eneo hilo. Mfano nikupe, yuko mtu anaweza akawa amefungwa ndani ya nyumba ambayo inawaka moto. Hiyo nyumba milango imefungwa, madirisha yamefungwa, hawezi kujitoa. Halafu akatokea mtu anao ufunguo wa kufungua mlango huo. Huyo mtu akitolewa, utasema ameokolewa. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja, inakuja kumwokoa huyo mtu ambaye yuko chini ya dhambi, ambayo yeye mwenyewe hana uwezo kutoka. Huyo mtu hana uwezo wa kujiokoa yeye mwenyewe, lakini Mungu ameandaa mpango maalum, na miongoni mwa mpango huo akatuletea kitu kinaitwa neema. Kwa nini nakwambia neema? Kwa sababu wewe kwa hali yoyote ile ulikuwa ustahili kupatanishwa na Mungu. Wewe mtu wa nengo, kwa namna yote ile haukuwa na uwezo wa kupatanishwa na Mungu, lakini kwa pendo lake Bwana Mungu aliyotupenda sisi, aliyokupenda wewe, Mungu akaamua kuandaa msingi mzuri. Mungu ameandaa mpango mzuri. Mungu ameandaa mpango mzuri wa kupatana na watu wa nengo, watu waliokuwa mbali na Mungu, Watu waliokuwa wamefarakana na Mungu, watu waliokuwa wamehesabiwa hukumu na Mungu. Mungu yeye mwenyewe akaandaa mpango. Mungu yeye mwenyewe akaandaa mpango. Mungu yeye mwenyewe akaandaa mpango. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie hapa, Mungu mipango yake ni mizuri. Soma neno la Mungu kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 11, anasema hivi: nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo mema na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema kukupa wewe kesho yako. Mungu anakea sana, Mungu anajali sana kwa habari ya kesho yako kuliko jinsi wewe unavyojijali. Ndio maana anasema ndani ya mawazo yake mema anakuwazia mema wewe. Wewe mtu wa neno, acha nikwambie leo, yuko Mungu ambaye halali wala sinzii, akikuwazia wewe halali wala sinzii, ili uokolewe, halali wala sinzii, ili wewe salama, halali wala sinzii, ili wewe mzima, hata kama na mateso ya namna gani. Wewe unanisikia, yuko Mungu ambaye anakuwazia mema kile inapoitwa leo, kwenye shida yako, kwenye changamoto yako ambayo unayo, yuko Mungu ambaye anakuwazia mema. Na ndio maana siku ya leo nimekuja nikwambie, ndio maana siku ya leo nimekuja nikwambie, yuko Mungu anayekuwazia mema, wala usilie wala usisumbuke. Nayajua mawazo ambayo nakuwazia kile inapoitwa leo. Mungu halali wala sinzii, na kile inapoitwa leo, huyu Mungu akiamka asubuhi, usiku, mawazo yake ni mema. Hamwazii mema umbwa, hamwazii mema kuku, anamwazia mema mwanadamu, na mwanadamu huyo ni wewe mwenyewe unanisikia, ni wewe mwenyewe unanisikia. Huyo mwanadamu ni wewe unanisikia. Yuko Mungu anakuwazia mema, yuko Mungu anakuwazia mema, yuko Mungu anakuwazia mema, yuko Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo aliposema ya kwamba neema imefunuliwa kwa watu wote, nayo hiyo neema inawaokoa hawa watu. Hiyo neema ina mpango wa kumwokoa kila mtu. Hii neema ina mpango wa kumwokoa kila mtu. Uwe ni profesa, hii neema ina mpango wa kukuokoa. Uwe ni maskini wa kutupwa, hii neema ina mpango wa kukuokoa. Wewe ni mtu uliyechoka mbaya, hii neema ina mpango wa kukuokoa. Wewe ni mtu hauna mikono, hii neema ina mpango wa kukuokoa. Ndiyo maana imefunuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Neno la Mungu linatuambia ndio maana hii neema imefanya nini? Imefunuliwa.
Kama imefunuliwa, maana yake ilikuwa imefichwa. Kama imefunuliwa, maana yake ilikuwa haionekani. Kama imefunuliwa, maana yake haikuwepo. Lakini kama neno linatuambia imefunuliwa, sasa hivi neema ipo. Kama neema ipo, kilichobaki ni mtu kuamua kuja ndani ya hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio kuamua kuja ndani ya hii neema. Wewe unaamua, tayari ipo, tayari ipo, tayari ipo. Haleluya! Neema tayari ipo, ni wewe kuamua kuingia ndani ya hii neema. Acha nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Kuna sehemu moja kwenye Biblia inazungumza ya kwamba lilikuwepo birika moja liliitwa birika la Siloamu. Hili birika lilikuwa na tabia ya malaika Mungu alikuwa akishuka kutoka juu, akishuka kulitibua. Baada ya kulitibua hili birika, mtu ambaye ataingia ndani ya ile birika, changamoto yake aliyokuwepo nayo lazima ishe. Huyo alikuwa ni mgonjwa, lazima ishe. Kwa hiyo hata siku ya leo tupo kukwambia neema ya Mungu imefunuliwa, neema ya Mungu imefunuliwa. Na neema wakati mwingine tunaita ni upendeleo, maana yake upendeleo wa Mungu umeachiliwa. Kwa hiyo ni wewe wa kuamua kuingia ndani ya upendeleo. Naomba nisomee kitabu kimoja, kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na ule wa 25. Alafu walipotenda dhambi nini kitokea? Watu waliotenda dhambi nini kitokea? Neno la Mungu lasema ya kwamba akapungukiwa na utukufu wa Mungu, au lugha nyingine, hao watu wakatupwa mbali na Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 unakutana na mwanadamu wa kwanza Adamu na mkeo Eva. Hao watu wanatenda dhambi, wanamwacha Mungu. Baada ya kutenda dhambi, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawa amewafukuza. Kwa hili neno ambalo Paulo analisema kwenye kitabu cha Rumi sura ile ya 3 na ule mstari wa 26, anasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu Mungu. Maana yake wanadamu wako mbali na Mungu. Maana yake wanadamu wako mbali na Mungu. Maana yake wanadamu wamekorofishana na Mungu. Wewe mtu unaniona siku ya leo, acha nikwambie ya kwamba wewe uliyeko mahali hapa umekorofishana na Mungu wako. Ndio maana neno la Mungu linatuambia Adamu alipotenda dhambi pale bustani ya Edeni, ile dhambi ikaanza kumtawala Adamu, ikaingia kwenye uzao wake, ikatoka kwenye uzao, ikaingia kwenye sheria ya Musa, ikatafuna yote Torati, na imeingia mpaka Torati. Ilipoingia ndani ya Torati, Biblia inasema akaachiwa neema yenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote tangia Adamu mpaka uzao wake wote. Na wewe ambaye uko mahali hapa, kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue siku ya leo ya kwamba umetenda dhambi, uko mbali na Mungu. Lakini siku ya leo uko Mungu anakuita, anakuambia njoo, anakuambia njoo, anakuambia njoo, anakuambia njoo. Hauna haja kubaki hapo ulipo. Yuko Mungu anakuambia wewe njoo, wewe njoo, wewe mtu wa nengo, wewe sio mtu ambaye labda ni wachabu sana. Acha nikwambie siku leo, Mungu anakuwazia mema, Mungu anakutaka. Ndio maana ameachilia wokovu ili akupata wewe.
Ndio maana ameachilia wokovu ili akupate wewe. Mungu anatumia gharama hata ya namna gani ili akupate wewe, ewe mtu wa Nengo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Nengo ni mtu wa msingi mno, ni mtu wa msingi mno. Ndio maana Mungu anatumia gharama yoyote ili akupate wewe. Ukifuatilia watu wa Ninawi walikuwa wamemwacha Mungu, wako mbali na Mungu, dhambi imejaa Ninawi, watu wameasi, wanalawitiana, wanaabudu miungu, wanaabudu mashetani, wamemwacha Mungu. Mungu akatumia gharama ya kumchukua mtu mmoja anaitwa Yona, anaitwa Yona, ili awaendee watu wa Ninawi. Licha ya kwamba Yona alikataa, lakini baadaye alimezwa na samaki mkubwa ili watu wa Ninawi wapate kupona. Lakini Bwana Yesu akawa anahubiri akasema kwamba hapa siku leo yuko mkubwa zaidi ya Yona, yuko mkubwa zaidi ya Yona. Maana hata Yona alipokuwa akihubiri, alikuwa akihubiri kwa habari ya yeye atakayekuja, lakini siku leo tunakuhubiri ambaye tayari yupo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anasema itakuwa ni afadhali kwa miji ya Ninawi, itakuwa ni afadhali kwa miji ya Ninawi. Ha, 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 itakuwa afadhali kwa miji ya Ninawi, kwa sababu Ninawi kama walitubu kwa Yona ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, itakuweje ninyi watu wa Nengo ambaye Yesu tayari yupo, ameshazaliwa tayari, ameshachochea mamlaka, anasema nenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi mpate kuwepo. Mungu ameshaenda kutuandalia makao, lakini huyo Mungu alituachilia ndani yetu sisi roho ya upatanishi. Maana yake neno natambia ambaye Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu pamoja na nafsi yake. Maana yake Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu piga makofi hapo ulipo. Piga makofi, makofi, makofi. Piga makofi, makofi, makofi. Piga makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu pamoja na nafsi yake. Mungu alikuwa ameingia ndani ya Yesu akipatanisha wanadamu wote pamoja na yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Maana yake ile damu ya Yesu iliyokuwa inamwagika pale msalabani, nini ilichokuwa kifanya? Ilikuwa inaenda kulipia dhambi ambayo ilikuwa inafanywa na wanadamu. Ndio maana Yesu alipomaliza akasema yote yamekwisha. Mtu wa Nengo, yote yamekwisha. Wewe mtu wa Nengo, hata kama ni kiwete, yote yamekwisha. Wewe hata kama ni kipofu, yote yamekwisha. Yesu akasema yote yamekwisha. Maana yake nini? Ile kazi ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya Kristo, ile damu yake ilikuwa inatupatanisha. Ndio maana wewe ni mtu ajabu, wewe utakuwa mtu ajabu ukikataa kuokoka. Kwa sababu gani? Tayari gharama ulishalipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari gharama, mtu wa Nengo, ulishalipiwa, ulishalipiwa. Hakuna haja ya kuendelea kuteswa na mchawi, hakuna haja ya kuendelea kuteswa na mganga.
Tayari gharama ulishalipiwa. Ni sawasawa na gari fulani ambalo linaweza ikapita hapa Nengo, linasema sasa tunaenda Dar es Salaam. Watu wanaotaka kwenda Dar es Salaam wako wapi? Jiandaeni. Alafu hilo gari umelipiwa kila kitu, umelipiwa nauli, dereva yupo, kila kitu kipo. Kwa hiyo hata Yesu alifanya jambo lile lile, alilipa gharama. Alipolipa gharama, akawambia njoni sasa, akawambia njoni sasa, njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, mimi Yesu nitawapumzisha. Tayari gharama ameshalipia. Alipokwisha kulipia, baada ya kulipia akawambia njoni ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami Yesu nitawapumzisha. Yesu nitawapumzisha. Nami Yesu nitawapumzisha. Kwa hiyo wewe kuendelea kubaki na mizigo ni uamuzi. Kuendelea kubaki na dhambi ni uamuzi. Kuendelea kuishi dhambini ni uamuzi. Lakini kila kitu ulishalipiwa, lakini kila jambo umeshalipiwa. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Ndio maana hili jambo ni jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya alipokuwa anaenda pale msalabani. Ni jambo la aliyokuwa ameliachilia ndani ya neema yake. Ni jambo la kwanza aliyokuwa ameliachilia katika neema yake. Hata kama uwe na dhambi za namna gani, Yesu anakuita. Uwe ni mchawi, Yesu anakuita. Uwe ni mganga wa kienyeji, Yesu anakuita. Uwe umelogwa na kulogwa namna gani, Yesu anakuita. Uwe umesumbuka, umeenda kwa waganga wote, waganga wa Kasulu. Tukiwa mikoani wote tunasikia waganga wa Kasulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda Uvinza kutafuta uchawi, dawa zimekwama, mambo yameshindikana. Nakwambia leo hakuna neno gumu kwa Bwana. Nikwambia leo hakuna neno gumu kwa Bwana. Kwa Bwana yote yanawezekana. Kwa Bwana yote yanawezekana. Kwa Bwana yote yanawezekana. Kwa Bwana yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Kwa Bwana mambo yote yanawezekana. Wewe kwa Bwana yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini uendelee kuteseka? Kwa nini uendelee kusumbuka? Kwa nini uendelee kukaa dhambini huku Yesu tayari ameshamaliza? Kwa nini uendelee kumtumikia shetani? Kwa maana tayari kila kitu kishamalizika, tayari kila jambo lilishamalizika. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume unakutana na mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo amekutana na mtu mfalme mmoja anaitwa Agripa. Baada ya pale, kwa sababu Paulo alikuwa ni msomi, mtu aliyekuwa amesoma mambo ya dini, mbobevu, mtu anayefahamika, watu walikuwa wanamfahamu, walijua ya kwamba Paulo kweli ni mtu msomi, kwamba Paulo ni mtu anayejua kwa maarifa aliyokuwepo nayo Paulo. Agripa akakutana naye, alipokutana naye anashangaa, na wewe Paulo mtu msomi umempokea Yesu, na wewe Paulo mtu msomi na wewe Paulo mtu uliyesoma unampokea Yesu.
Akaanza kuhadisia namna ambavyo Mungu alimtendea, akamwambia ya kwamba mimi nilipokuwa nikiendelea kulitesa kanisa, mimi nilipokuwa naendelea kuwaua watu, nikizidi sana katika dini yetu, nikizidi sana. Kama leo ni sasa mtu akisema mimi nilipokuwa nikiendelea kuroga sana, mimi nilipokuwa nikiendelea kuugua sana, mimi nilipokuwa nikiendelea kutoa sadaka sana, ndipo Mungu akanitokea. Nilipokuwa nikienda Dameski, nilivyokuwa nikienda Dameski, nami nikakutana na Yesu Kristo, akaniambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Na baada ya kusikia nini kilichotokea, baada aliposikia Paulo ile sauti inamwita, akasema, unani wewe Bwana? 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 Paulo licha kwamba alikuwa ni muuaji, lakini alijua Yesu Kristo ni Bwana. Licha kwamba alikuwa ni profesa wa mambo ya theolojia, lakini Paulo alijua Yesu ya kwamba ni Bwana. Aliposema ya kwamba unani wewe Bwana, neno la Mungu linazungumza, naendelea kusema, aliponitokea akaniambia, wewe Sauli, sasa hivi hautaendelea kubaki namna hiyo. Sasa ninakuagiza, ninakupa shauri ya kwenda kuhubiri watu waiache giza, watu waiache giza, watu wamwache shetani na kazi zake, wanigeukie mimi ili wapate msamaha wa dhambi zao. Ili wewe usamehewe, lazima umwamini Yesu. Ili wewe utoke dhambini hapo ulipo, haijalishi ni nani, lazima umwamini Yesu. Haijalishi ni nani, lazima umwamini Yesu. Lazima umwamini Yesu. Lazima umwamini Yesu. Lazima umwamini Yesu. Haijalishi ni nani, lazima umwamini Yesu. Kwa maana anasema hao watu ukafungua macho wasiache giza na nguvu za shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kuna watu wamemng'ang'ania shetani, kuna watu wamemng'ang'ania ibilisi, kuna watu wengine tangu walipozaliwa walirithishwa uchawi, tafuta namna ya kutoka hawajapata. Watu wengine tangu walipozaliwa walikuwa kwenye familia ya tabu na shida, wamejaribu wajitoe, lakini imeshindikana. Leo ninakwambia Yesu, leo ninakwambia wako mwanaume Yesu, leo ninakwambia wako Yesu Kristo anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana uwezo wa kukuokoa. Yesu ana uwezo. Hivyo vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza kukuokoa. Ndio neno la msingi ambalo unaweza kutoka nalo leo. Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Ndio neno la msingi ambalo kila mtu anayetoka mahali hapa ajue Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Yesu ana uwezo wa kukuokoa, na ndilo kila wakati analiwaza kwenye maisha yako, kila wakati analiwaza kwenye maisha yako, ana uwezo wa kukuokoa. Hata unapoona mahali hapa tulikuwa ni watu ajabu, hata unapoona mahali hapa tulikuwa ni watu ajabu, tulikuwa tufai, tulikuwa tumepigika, tulikuwa tumeteswa na shetani. Mfano, nakumbuka kipindi fulani Nilikuwa nasoma form 1, disco shuleni kwetu lilikuwa likiahirishwa. Mimi ninalia, ninasema inakuweje disco kuahirishwa? Inawezekanaje disco liahirishwe? Inawezekanaje? Ninalia, lakini nilikuwa ya kwamba iko neema, nilikuwa sijajua ya kwamba iko neema. Hata hivi leo wewe unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na changamoto, umeweza nafanyeje? Umefikiria nani akusaidie? Leo ninakwambia yuko Yesu Kristo ana uwezo wa kukusaidia. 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 Ewe mtu nengo, ewe mtu nengo, yuko Yesu Kristo ana uwezo wa kukusaidia. Una shida gani ngumu? Una changamoto gani ngumu? Una issue gani ngumu ambayo wewe unafikiria ya kwamba hii haiwezi ikasaidika? Kuna jambo gani gumu ambalo wewe unafikiria linaweza kumshinda Mungu? Watu wakafikiria ya kwamba kuna mambo hayawezekani kwa Mungu, lakini siku ya leo nakwambia haliko neno hata moja la kumshinda Mungu. Haliko neno hata moja la kumshinda Mungu. Haleluya! Haleluya! Haliko neno hata moja la kumshinda Mungu. Haliko neno hata moja la kumshinda Mungu. Mungu yote anayaweza. Mungu yote anayaweza. Mungu mambo yote anayaweza. Kwenye Biblia jambo ambalo ni gumu, ambalo watu wote wanajua ya kwamba ni gumu, ni hili hapa. Watu wengi wanaamini mtu akifa hawezi kurudi, lakini watu waliokuwa wakikutana na Yesu, wale watu walikuwa wanafufuliwa. Je, shida yako ambayo wewe unahisi ni ngumu sana, haina majibu kwa Mungu, ni shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Shida gani ambayo ni ngumu Mungu haiwezi? Leo nakwambia hakuna shida yoyote ya kumshinda Mungu. Mambo yote Mungu anayaweza. Kila neno Mungu analiweza. Kitu chochote Mungu anakiweza. Ewe mtu wa nengo, jambo lolote Mungu analiweza. Acha nikwambie, hakuna jambo hata moja la kumshinda yeye. Mungu anaweza kufanya mambo yote, hata yale magumu unahisi ni magumu, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo hayo. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Naomba unisomee haraka haraka hapo.
Mathayo 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12.
Akawaita wanafunzi wake 12.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Wawatoe.
Awatoe.
Na kupoza wagonjwa wote na udhaifu wa kila aina.
Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Nenda mstari wa 7 mpaka wa 8. Mstari wa 7 mpaka wa 8.
Na katika kuenenda kwenu mkisema,
Na katika twende pole pole hapo. Anasema na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa.
Pozeni wagonjwa.
Fufueni wafu.
Mambo sasa ambayo Yesu hata siku ya leo anataka yafanyike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Pozeni wagonjwa, heal sick. Pozeni wagonjwa, he?
Fufueni wafu,
Wafu siku ya leo wanatakiwa wafufuliwe.
takaseni wenye ukoma,
Wewe una dhambi ya namna gani leo unatakiwa usamehewe?
Toeni pepo.
Pepo wote ambao wako mahali hapa wanatakiwa watoke.
Mmepata bure, toeni bure.
Ninyi Mungu amewapa bure, mnatakiwa mtoe bure. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni amri ambayo Yesu anawapa wanafunzi wake, anawaambia hata kuenenda na kuhubiri, nawapa amri hii, nendeni mkapoze wagonjwa, nendeni. Kila mtu mwenye changamoto akikutana ninyi lazima aponywe. Kila mtu mwenye shida akikutana ninyi lazima aponywe. Kila mtu mwenye changamoto akikutana ninyi lazima aponywe. Yesu anasema nendeni mkaponywe magonjwa, alafu hamuishi tu kuponya magonjwa, nendeni mkafufue, hata kama kuna maiti, maiti zikafufuliwe. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wewe hata kama umekufa, maiti imekufa, lazima ifufuliwe. Ni amri anawapa Yesu. Na hicho kipindi Yesu akawa anasema wanafunzi walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu, wamepewa amri ya kufufua maiti, wamepewa amri ya kuponya magonjwa. Ndio maana neno la Mungu nasema nendeni mkaseme ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajatokea, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa bado hajatokea. Licha kwamba Roho wa Mungu alikuwa bado, lakini walikuwa wameruhusiwa wagonjwa waponywe, walikuwa wameruhusiwa maiti wafufuliwe, walikuwa wameruhusiwa watu wenye ukoma wapozwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wenye ukoma hawakutakiwa kuishi kwenye jamii. Hata hapo kuna watu wanasikia sauti hii, wako mbali, muda mwingine walishazuiliwa hata kusogea, wamekataliwa, wakionekana wanaambia wewe hatukuhitaji. Kwa nini? Au wakoma walikuwa wana uwezo hata kusogea katikati ya kusanyiko, lakini licha kwamba walikuwa wana uwezo wa kusogea, Mungu anawaambia ya kwamba hao wenye ukoma lazima watakaswe, lazima watakaswe, lazima watakaswe, lazima watakaswe, lazima watakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watakaswe, lazima warejeshwe. Hauna haja kubaki kufa kishujaa huko uliko. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Hauna haja ya kufa kishujaa. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuita, Yesu anakuita, anahitaji kusaidie. Ndio maana kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28. Soma hapo kitabu cha 11 mstari wa 28. Kuna jambo hapo analisema, jambo la msingi mno. Hebu lisome hilo neno.
Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo, Mimi Yesu nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha ndani ya mioyo yenu.
Ana ishia hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao. Asemi aje mmoja, anasema waje wote wanaosumbuka, wanaolemewa na mizigo ya dhambi. Yesu anasema atawapumzisha. Yesu anasema atawapumzisha. Yesu anasema atawapumzisha. Yesu anasema atawapumzisha. Sasa kuna watu hapa, kuna watu hapa hawajawahi kuzaa, hawajawahi kuzaa maisha yao yote. Yesu anasema atawapumzisha, na hilo ni miongoni mwa mambo ambayo ndani ya neema ya Mungu lilikuwa limeachiliwa. Ndani ya neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa uzima. Ndani ya neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa pumziko la moyo. Ndani ya neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa uponyaji. Na ndani ya neema ya Mungu kilichokuwa kikubwa alikuwa ameachilia wokovu. Kwa hiyo mtu wa Nengo, siku ya leo una shida ya namna gani ambayo umeombewa labda muda na muda haukuwahi kusaidika, lakini siku ya leo ninakwambia Yesu anakusaidia. Lakini siku ya leo Yesu lazima kusaidie. Lakini siku ya leo Yesu lazima akusaidie. Haleluya! Haleluya! Yesu lazima akusaidie. Kwa nini? Ndani ya gifti leo wao mnasikia kuna kitu kinaitwa gifti au zawadi ambayo Mungu alikuwa ameachilia, na zawadi hiyo ilikuwa ni neema. Hiyo neema Mungu alikuwa ameachilia wokovu, Mungu alikuwa ameachilia uzima, Mungu alikuwa ameachilia pumziko la moyo, Mungu alikuwa ameachilia mambo yote ambayo kila mwanadamu anayaita. Mungu alikuwa ameachilia. Tusimame, tusimame, tusimame. Naomba wanafunzi tuimbe wimbo alafu tutaendelea. Watu wote tusogee, tutapita humu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu tunataka watu ambao wanataka kumkabidhi Yesu maisha yao. Wamesema tumesumbuka, na hilo ni jambo kubwa ambalo Yesu amelileta mahali hapa kuja kuokoa watu. Nataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono juu haraka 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 haraka. Unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Wewe umekuja hapa, fumba macho yako basi, fumba macho, fumba macho. Alafu unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Ehe, ehe.
Haya, chukua hatua, usogee hapa mbele.
Wewe uliyenyosha mkono, sogea hapa mbele, sogea,
Sogea hapa mbele.
Sogea mbele hapa karibu.
Sogea hapa mbele,
Sogea hapa karibu.
Dada, sogea mbele.
Sogea hapa mbele, sogea.
Binti, sogea hapa mbele.
Huu ni wakati wa neema ya Mungu.